Dada, tuna mgeni hapa katoka Burundi, mkaribishe kwanza.
Karibu.
Nashukuru dada. Kaka, kwa mzee Anthony amewaruhusu kweli mje na Yohana hapa? Ah, sawa. Manake asingeweza kuwakatalia sasa.
Sisi ni watoto wake.
Sawa. Sasa kaka, najua hujajaburi hapa studio, manake kuna kaujumbe utakuwa umekuja nako. Na sijajua huo ujumbe utakuwa unahusu akina nani hasa.
Kwa wanadamu wote wenye mwili.
Ah, sawa. Kwanza nikukaribishe sana katika studio za Kitamba TV. Kwanza mimi huwa ni mtu ambaye huwa napenda wageni, alafu ukiwa hapa kuwa free, kwa sababu hapa studioni kwetu huwa hatuna makuu kabisa. Kwa hiyo tungeenda moja kwa moja kwenye kuanza juu ya zile mada ya kile ambacho nataka kukizungumza. Tuanze moja kwa moja.
Usimfosi Mungu wako akujibu.
Jamani watazamaji, naomba utulivu kidogo kwa sababu kijana katoka mbali sana, katoka nchi ya nje, katoka Burundi. Kwa sasa upo Zambia lakini katoka Burundi. Sasa kijana, yani unamaanisha kwamba tusimforce, yani tusilazimishe kabisa.
Hata kujibu wakati wake.
Kaka, unajua unachoongea, yani unaweza kuongea ni kama kikawa ni kitu kidogo, lakini kitu kikubwa, kwa sababu kuna baadhi ya watu mundani humo wanaguswa. Yani kuna mtu anakuwa kwenye shida, yani anakuwa kwenye situation fulani, alafu yuko kwenye kuomba, wakati wa kusubiri huo hana.
Pale unapoomba unatamani Mungu akujibu hapo,
Ya, yani kaka unachozungumza ni sahihi kabisa. Yani kuna mtu anakuwa kwenye situation, yeye yupo kwenye shida fulani na mkumba kabisa. Yani wakati wa akiomba, ukimwambia tena subiria majibu, inakuwa ni ngumu kabisa. Nashukuru ujumbe wako unajenga. Tuendelee kaka.
ila Mungu waga haendi hivyo.
Da, sawa kaka, ni sahihi. Sasa unatushaurije sasa, yani tuwashaurije sasa watazamaji? Unawapa ushauri gani sasa juu ya hapo? Kwa sababu mtu anakuwa kwenye shida kweli kweli, alafu anaomba na anatamani ajibiwe hapo hapo, na wakati mwingine ajibiwi. Unawashaurije sasa watazamaji hawa?
Ukimuomba we vumilia.
Ni kweli, ila wengine baadhi wameshindwa kuvumilia kabisa. Okay, twende hivi kaka. Huu ujumbe ambao unauzungumza hapa uwafikie hasa walengwa akina nani?
Awe mwanamke au mwanaume,
Nafikiri na wewe unakuhusu ujumbe. Hapa duniani tuna jinsia hizi mbili, mwanamke au mwanamume. Sasa kaka, labda ni kwenye umri hapo, twende kwamba umri gani ambao uwafikie ujumbe.
Awe kijana au mzee,
Hey, najua nao unanifuatilia, lazima utakuwa kijana au utakuwa mzee. Ujumbe unakuhusu. Sasa kaka, twende kwenye hadhi. Hadhi ni watu wa aina gani ambao uwafikie? Yaani ni je, awe kijana au mzee, lakini watu ambao wako kwenye majonzi, kwa sababu mwingine anaandaa ujumbe kwa watu wanaolia, au mwingine anaandaa ujumbe kwa watu maskini, mwingine kwa watu tajiri. Wewe ujumbe wako wafikie watu wa aina gani, ili kama Kitamba TV tuwafikishie hizi taarifa watu wa namna gani, wenye hadhi gani, matajiri au maskini?
Awe masikini au tajiri.
Hey, nafikiri ushaelewa. Kwa hiyo na wewe pia unakuhusu kwa sababu upo katikati. Yawezekana sio tajiri, sio maskini, yawezekana ni waazi gani, ujumbe ukufikie. Uvumilivu ni kitu cha msingi. Sasa kaka, wewe na Yohana mmetoka sehemu moja.
Kila mmoja ametokea anakojua.
Sawa kaka, haina shida. Kitu gani sasa kinafanya muungane? Yaani wewe na Yohana, kitu gani kikafanya muungane?
Yesu ametufanya familia moja.
Sawa kaka, hamna shida. Manake mmoja katokea Burundi, mwingine katokea Tanzania. Sasa na wewe Yohana, nataka usitoke hivi hivi studio, manake uzungumze kitu chochote. Una neno gani la kuambia watu?
Dunia ina kawaida ya kuwatesa watu,
Nafikiri bado tupo kwenye uvumilivu tu. Una maana gani kusema hivyo?
lakini siyo Yesu.
Manake anamaanisha wanadamu wanaweza wakakutenga, lakini sio Yesu. Sasa mdogo wangu, hebu tuzungumze hivi. Unaka ushuhuda kokote? Maana wengine wamekuwa ni wagumu sana kwenye kuelewa.
Wote tuliomkimbilia tumefarijiwa mioyoni mwetu.
Yohana, kuna watu wanateseka sana mdogo wangu. Na unapoongea hizi habari lazima uwe na udhibitisho. Hizi habari ni za kweli kabisa, na unamwambia kabisa mtu ambaye analia, afu wakati huo unamwambia hizi habari zinaweza zikamponya kabisa.
Wote tuliomkimbilia ametupokea hivi hivi tulivyo.
Hapo nafikiri watakuwa wameelewa. Jaribu kukazia kazia kidogo.
Usilie mama yangu,
Jamani, futa machozi sasa.
tumaini bado lipo,
Jamani, wenda bado uelewi tu. Malizia mdogo wangu.
lakini Yesu anakupenda.
Okay, sasa dada umemkaribisha huyu kijana na amependa ukarimu wenu hapa Tanzania.
Lakini sasa dada, kwa kuwa kijana ametoka mbali sana na mpaka amefika mahali hapa, unampa neno gani wewe? Najua umekaa kwenye sanaa, unampa neno gani huyu kijana hasa kwenye hii sanaa ambayo ameingia?
Mateso ni mengi,
Sasa kijana, hawa ni wakongwe wa mziki, akina Rose wamekaa sana kwenye mziki. Kwa hiyo kupitia hawa jaribu kujifunza kitu hapa.
maumivu nimevumilia.
Nafikiri atakuwa ameelewa dada. Sijajua upande wako kaka, sijui umetuelewa. Nimekaa sana na hizi kazi nikizichambua na kuzifuatilia. I say hizi kazi zimenibariki sana mpaka nikazisogeza hapa na kuachia hawa watazamaji. Yaani zimenibariki sana. Na kama wewe hujaanza kufuatilia, jaribu kuingia tu kwenye YouTube, andika hilo jina hapo Blessings Onesiyo ambalo nimeliandika hapo kwenye title. Kwa hiyo ukiliandika hilo jina utakutana naye. Kazi zake ni njema sana. Kama upo kwenye kulia, hakika hizi kazi zitakufuta machozi. Mungu akubariki. Wasalimie Burundi, waambie tunawapenda sana.